Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Andika somo letu, shinda kushindwa kwa kutumia damu ya Yesu Kristo kisadaka. Lengo upate uhalali wa kufungua lango la kiroho na lango la kiuchumi, ili usizae kufa kufa na mapoza poza. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Kwa hapa unaliona neno andika. Na kwa kanisa lililoko Tanzania andika. Kwa swala kuandika ni swala kiroho. Kwa usije kanisani bila kuwa na daftari, bila kuwa na kalamu, kwa sababu kuandika ndio mpango wa Mungu kwa ajili yetu. Andika. Kwa kanisa lililoko Philadelphia andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Kanisa la Philadelphia lipo eneo la Asia ama Asia ndogo, sasa hivi inaitwa nchi ya Uturuki. Kanisa hili la Philadelphia liko miongoni mwa makanisa 7 yanayowakilisha vipindi 7 vya kanisa. Kipindi cha kwanza cha kanisa ni kipindi cha kanisa la mitume, kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100 baada ya Kristo. Narudia sentensi ili uelewe. Kanisa la Philadelphia ni miongoni mwa makanisa 7 yanayowakilisha vipindi 7 vya kanisa. Kipindi cha kwanza cha kanisa ni kipindi cha kanisa la mitume. Kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100 BK, yani baada ya Kristo. Kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Kipindi cha pili cha kanisa ni kipindi cha mateso ya kanisa. Kinawakilishwa na kanisa la Smyrna. Kilikuwepo mwaka 100 mpaka mwaka 313 BK. Kipindi cha tatu cha kanisa ni kipindi cha upagani wa kanisa. Upagani wa kanisa kinawakilishwa na kanisa la Pergamo. Kilikuwepo mwaka 313 mpaka mwaka 590 BK, yaani baada ya Kristo. Kipindi cha nne cha kanisa ni kipindi cha maovu ya kanisa. Kilikuwepo mwaka 590 mpaka mwaka 1500 BK. Kinawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kipindi cha tano cha kanisa ni kipindi cha matengenezo ya kanisa. Kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700 BK.
kinawakilishwa na kanisa la Sardi. Kipindi cha sita cha kanisa ni kipindi cha umisheni wa kanisa. Kilikuwepo mwaka 1700 mpaka mwaka 1900, kinawakilishwa na kanisa la Philadelphia tulilolisoma. Kipindi cha saba cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa. Kilianza mwaka 1900 mpaka leo hii. Tupo kwenye kipindi cha saba cha kanisa, ndio kipindi cha mwisho cha lala salama, si moto si baridi. Kwa wewe Mkristo unapojiona umeokoka kama vile hujaokoka, uko kiroho kama hauko kiroho, una upako kama hauna upako, maana yake upo kwenye kipindi cha mwisho cha kanisa, vugu vugu. Nimetaja haya mambo ili uelewe umuhimu wa kusoma. Kwa leo tunaposoma kanisa la Philadelphia, maana yake tunaongelea kipindi cha sita cha kanisa, kanisa la umisheni, missionaries churches. Lakini kwa wale ambao ni wanataka kuelewa haya mambo, kuna vipindi saba vya kanisa na kuna vipindi saba vya dunia. Kwa vipindi saba vya dunia, kuna kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha usafi. Kinaanzia toka uumbaji mpaka anguko la mwanadamu. Maana yake ni Mwanzo sura ya kwanza mpaka Mwanzo sura ya 4, kinaitwa kipindi cha uumbaji. Ndiko Mungu alikuwa anaweka misingi ya dunia. Ndio kipindi cha usafi toka uumbaji mpaka anguko la mwanadamu, Mwanzo sura ya kwanza mpaka Mwanzo sura ya 4. Kipindi cha pili cha dunia ni kipindi cha dhamiri, toka anguko la mwanadamu mpaka mnara wa Babeli. Hiyo ni Mwanzo sura ya 5 mpaka Mwanzo sura ya 11, asomaye anafahamu. Kipindi cha tatu cha dunia ni kipindi cha utawala wa serikali, toka mnara wa Babeli mpaka kuitwa kwa Abrahamu. Hiyo ni Mwanzo 11 mpaka Mwanzo 12. Kipindi cha nne cha dunia ni kipindi cha ahadi, Abraham mpaka amri 10 za Mungu, yani toka Abraham mpaka mlima Sinai. Maana yake hiyo inaanzia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 kuitwa kwa Abraham mpaka Kutoka, Musa anakabidhiwa amri 10 za Mungu kwenye mlima Sinai. Kipindi cha nne ni kipindi cha ahadi. Kipindi cha tano ni kipindi cha sheria, toka mlima Sinai mpaka mlima Goligota. Toka mlima Sinai mpaka mlima Goligota, hicho kinaitwa kipindi cha sheria. Toka Musa alipopewa amri 10 za Mungu mpaka Kristo alipoleta neema ya msalaba, ndio sheria inaisha. Kwa kipindi cha neema kimeanzia Goligota, msalabani. Kwa kipindi cha sita ni kipindi cha neema, kinaanzia mlima Goligota mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili, ndio kipindi tulicho nacho cha sita. Na kipindi cha saba ni kipindi cha utawala wa Mungu, toka kurudi kwa Yesu Kristo mpaka kiti cha enzi cha Mungu cheupe. Hivyo ni vipindi saba vya dunia. Kwa kitabu hiki cha historia ya kanisa na ukengeufu nimeandika kinaga ubaga, asomaye na fahamu. Pata nakala ya kitabu kitakusaidia. Leo ninataka tujifunze jinsi ya kutumia damu ya Yesu Kristo kisadaka. Nimetaja historia au nimetaja kalenda mbili, kalenda vipindi saba vya dunia na vipindi saba vya kanisa kwa makusudi. Leo katika kipindi hiki tulicho nacho, tumepewa damu ya Yesu Kristo tuitumie ndani ya kipindi kisadaka. Ndani ya kipindi tulicho nacho, kipindi cha neema, tumepewa damu ya Yesu Kristo tuitumie kisadaka. Damu ya Yesu ni sadaka. Ni sadaka inayotupa uhalali kiimani ili kufungua vilivyofungwa tokea kwa Adamu. Damu ya Yesu Kristo ni sadaka ya kiagano inayotuingiza kwenye agano jipya. Mathayo 26 mstari wa 28 anasema, hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo inabeba maana kubwa Inaposimama kwetu kama sadaka. Damu ya Yesu ni sadaka inayofuta hati ya mashtaka. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaiongomelea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Hapa ninakuonyesha damu ya Yesu Kristo inaposimama kama sadaka. Ni sadaka ambayo inatuondolea hatia ya dhambi. Dhambi hii tuliipata wapi? Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18. Bwana akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, unamuona Mungu anamuumba mwanadamu. Kipindi cha kwanza cha kanisa, hicho ni kipindi cha kwanza cha dunia. Lakini sura ya tatu unaliona anguko la mwanadamu. Kwa mwanadamu alipokwisha kuanguka dhambini, vitu viwili vikubwa alivipoteza. Alipoteza ushirika wake na Mungu. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 9. Naweza kaandika wa 8 na wa 9. Kwa Adamu ambaye alikuwa na fellowship na Mungu, baada ya anguko akapoteza uhusiano wake na Mungu. Warumi 3:23, wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ili mwanadamu aonekane mbele za Mungu lazima awe na vazi la utukufu. Kwa hapa tunaona Adamu anapoteza uhusiano, wakapoteza vazi la utukufu, wakajificha kwenye miti ya bustani. Jambo la pili walilopoteza baada ya anguko la mwanadamu, alipoteza uchumi. Mwanzo 3:24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka upande wa mashariki na upande wa bustani ya Edeni upanga na moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Bwana asifiwe. Kwa hapa tunaona mwanadamu anafukuzwa. Kwa wale wasomaji wa Biblia, ukiisoma Edeni ni bustani ambayo Mungu aliweka kila kitu kwa ajili ya Adam, kula, kunywa, vilikuwa ndani ya bustani ya Edeni. Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili unaiona Edeni. Bwana akaweka mtu ndani ya bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Baada ya dhambi mwanadamu akafukuzwa. Maana yake kwa lugha sahihi, akapoteza miliki yake, akapoteza territory yake, akaambiwa nenda. Hatujui alikoenda. Mwanzo sura ya 5. Lakini kabla ya Mwanzo sura ya 5 tusome Mwanzo 3:21. Basi Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa Adam na Hawa hawakutoka ndani ya bustani wakiwa wamevaa majani, walivaa mavazi ya ngozi. Ngozi ya nini? Ngozi ya mnyama. Bwana aliwafunika ile aibu yao. Bwana akawavisha mavazi ya ngozi, ngozi ya mnyama, sio ngozi ya mti. Na uelewe huyu ni mnyama wa namna gani. Nenda Ufunuo 13 mstari wa 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Tunapoongelea misingi ya dunia kwenye vipindi 7 vya dunia, ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya 4 ndio misingi ya dunia inawekwa. Ukienda Mwanzo sura ya 5 unayaona maisha ya mwanadamu nje ya Edeni. Adamu akaanza maisha nje ya bustani ya Edeni, kipindi cha pili. Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao Adamu.
Kwa jina la mwanamume na mwanamke ni Adam. Ndiyo maana wewe unaitwa mwana wa Adam, mwanadamu. Wewe hapa, uwe mwanamume au mwanamke, unaitwa mwanadamu, mwana wa Adam, ndio maana yake. Kwa Bwana akawaweka katika, akawaita jina lao ni Adam. Kwa nini aliwaita Adam? Wakorintho wa kwanza 15:45. Ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai. Adam wa mwisho ni roho yenye kuishi. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa mwanadamu, Adam na Hawa wanaitwa Adam kwa lengo la kubakiza mtu huyu mmoja ndani ya wote. Sio kwamba Mungu alikosea, no. Bwana anafahamu yuko Adamu wa mwisho anakuja. Akaweka Adamu wa kwanza ndiyo baba wa wanadamu wote. Kwa wanadamu wote wenye mwili ni wana wa Adamu. Kwa Biblia inasema kama tulivyochukua sura ya yule Adamu, tutachukua sura vile vile ya Adamu wa mwisho. Baba, mama, jiandae kubadilishwa. Ukisoma hii Wakorintho wa kwanza vizuri sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 40 mpaka mstari wa 50 utaelewa. Biblia inasema kuna mili ya duniani na kuna mili ya mbinguni. Fahari yake ni tofauti. Huu mwili dada ulionao, mama ulionao, kuna siku moja tutaondoka katika mwili. Kwa huo mwili ulionao leo usikushughulishe sana, kwa sababu baada ya muda kitambo tunakwenda kuuacha. Tutavishwa mwili mwingine usioharibika, usiokuwa na magonjwa, usioona njaa. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Kwa Adamu akaanza maisha. Mwanzo sura ya 5 akaanza maisha. Kutoka Adam mpaka Nuhu ni watu 10. Kwa mtu wa kwanza anaitwa Adam. Mtu wa kwanza anaitwa Adam. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5, hapo namuona Adam. Mtu wa pili anaitwa Seti. Seti unampata Mwanzo sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Mtu wa tatu anaitwa Enosh. Mwanzo sura ya 9. Mtu wa nne anaitwa Kenani. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 14, ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa tano anaitwa Mahalaleli. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 17. Mtu wa sita anaitwa Yaredi. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 18 hadi ule mstari wa 20. Mtu wa saba anaitwa Enoko. Enoko. Mwanzo sura ya 5 ule mstari wa 21 mpaka 24. Na ili kuthibitisha kwamba Enoko ni mtu wa saba, utasoma kitabu cha Yuda 1:7. Enoko mtu wa saba. Mtu wa nane ni Metusela. Mwanzo 5:21 mpaka 24. Mwanzo 25 mpaka Mwanzo 5:25 mpaka 27. Mtu wa tisa anaitwa Lameki. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 31. Na mtu wa 10 ni Nuhu. Nuhu namuona Mwanzo 5:32 mstari. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shemu, Am na Yafeti. Kwa hapa ninakupa mtiririko. Kwa nini Nuhu ni mtu wa 10? Kwa Bwana katika kizazi anamchukua mtu mmoja mmoja. Ndio maana wote waliozaliwa chini ya Adamu wanaitwa Adamu. Waliozaliwa chini ya Seti wanaitwa Seti. Waliozaliwa chini ya Enoko wanaitwa Enoko. Waliozaliwa chini ya Metusela wanaitwa Metusela. Yaani maana yake Mungu anachukua mtu ambaye anampa majukumu.
Tulipofika kizazi cha 10 cha Nuhu, Bwana akaigarikisha dunia. Kikaanza kipindi kingine. Kipindi kingine kinaanzia kwenye gharika. Kwa baada ya gharika tunamuona mtu wa Mungu Nuhu alikuwa na watoto watatu. Mwanzo 5:32, watoto watatu wa Nuhu wanatajwa. Wa kwanza ni Shemu, wa pili ni Hamu, wa tatu ni Yafeti. Kwa baada ya gharika, Bwana alipomtoa Nuhu katika gharika, akaamua kuanzisha tena kizazi kingine kupitia Nuhu. Mwanzo 9 mstari wa kwanza hadi 20. Mungu akambariki Nuhu na wanae, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa haya maneno Mungu alimwambia Adam sura ya kwanza na sura ya pili. Sura ya 9 ya Mwanzo, baada ya gharika, yale maneno yanatoka kwa Adamu yanakuja kwa Nuhu. Maneno aliyoambiwa Adam sasa yanarudi kwa Nuhu. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Aliyeambiwa wa kwanza ni Adam na aliyeambiwa wa pili ni Nuhu. Kwa baada ya kizazi kile kifutwa, anaanza tena na Nuhu. Nataka nikuonyeshe damu ya Yesu inakujaje. Yesu hakuzuka. Usije ukamfananisha na wale wezi wawili. Kwa hapa anamwambia Nuhu, zaeni mkaongezeke. Mimi nataka uelewe neno zaa mkaongezeke. Kwa maneno haya anaambiwa Nuhu akiwa wapi? Akiwa kwenye mlima Hararati. Wale wasomaji wa Biblia mnafahamu safina ya Nuhu ilikwenda ikasimama. Maji yalipopungua, Nuhu akajikuta safina iko juu ya mlima unaitwa mlima Hararati. Mlima Hararati uko wapi? Kwa wale ambao tutaenda kutembelea historia ya makanisa saba, kitu kimoja wapo tunachokwenda ukiona ni mabaki ya safina ya Nuhu kwenye mlima Ararat, huko katika nchi ya Uturuki ya sasa. Zamani ilikuwa inaitwa Asia Minor ama Asia ndogo. Na mlima Ararat kwa sasa upo katika nchi ya Uturuki. Kwa leo ukienda katika nchi ya Uturuki kuna hiyo mabaki ya safina ya Nuhu moja. La pili ambalo liko katika nchi ya Uturuki ni fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu. Kitu cha tatu kilicho katika Uturuki ni kichwa cha Yohana Mbatizaji. Fimbo ya Musa, kichwa cha Yohana Mbatizaji na mkono wa Yohana uliokatwa ukamea. Kumbuka Yesu wakati anazaliwa, alizaliwa kipindi cha utawala wa dola ya Rumi. Kwa baada ya mateso ya kanisa mwaka 313 Konstantino Kaisari akaokoka, akaamua kuwa Mkristo. Kwa akatangaza dini ya Ukristo ndiyo dini ya serikali yake. Ndio chanzo cha kanisa la Roman Catholic. Kwa hiyo pale katika mji wa Uturuki ya sasa unaitwa Istanbul, akatengeneza huo mji akauita kwa jina lake Constantinople. Ukienda katika nchi ya Uturuki yako makanisa makubwa yalijengwa, moja wapo ni Hagia Sophia, la pili ni Hagia Irene na mengine mengine. Leo hayo makanisa yamegeuzwa kuwa misikiti kwa sababu hakuna Ukristo tena. Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Kumbuka ulipoanguka ukatubu. Kwa baada ya mlima Ararat, Biblia inasema Nuhu akatoka ndani ya safina. Bwana anamwambia Nuhu na kizazi chake, nenda mkazae mkaongezeke. Kwa nini ninakupeleka huko? Ukienda Israeli kuna mlima unaitwa mlima Goligota ama fuvu la kichwa. Kwenye mlima Ararati kuna mabaki ya safina ya Nuhu, ishara ya wokovu. Kwenye mlima Goligota kuna bendera ya Yesu, ishara ya wokovu kwa watu wamwaminio yeye. Watu wa kizazi cha Nuhu waliokolewa katika safina. Watu wa kizazi cha Yesu wanaokolewa katika safina. Ni mwili wa Yesu Kristo. Yeye mwenyewe anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Akaaye ndani yangu huyo ataokolewa. Yohana 15:1-6. Kwa hapa unauona mlima Ararat kuna safina.
Hapa unauona mlima Goligota, kuna Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Jehova aokoaye, amwendeaye atamuona. Kwenye msalaba kuna ushindi. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi mtupu, kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 1 hadi ya 18. Anayeelewa aseme amina kwa Yesu. Kwa hiyo hapa unauona mlima, kuna safina. Nilipofika pale Goligota, Luka sura 23 mstari wa 32 hadi ule mstari wa 33, wakampeleka na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo alipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Kwa hapa nataka nikufafanulie kwa nini mlima Goligota ama Kalvari inaitwa fuvu la kichwa. Ukienda katika nchi ya Israeli kuna mlima unaitwa fuvu la kichwa. Kwa nilipofika nikawauliza, kwa nini hapa panaitwa fuvu la kichwa? Fuvu la kichwa ni jina la eneo. Tafsiri ya fuvu la kichwa ni Goligota. Tafsiri ya fuvu la kichwa ni Kalvari. Ukisema Kalvari, fuvu la kichwa. Goligota, fuvu la kichwa. Fuvu la kichwa, Goligota, fuvu la kichwa, Kalvari. Ni lugha. Kwa hiyo neno Kalvari, fuvu la kichwa, Goligota lina maana hiyo hiyo, fuvu la kichwa. Kwa hiyo hili eneo linaitwa fuvu la kichwa. Eneo hili ni bustani ya miti mbalimbali ya matunda. Ndani ya bustani kuna mlima ambao una mwamba. Ukiuangalia kwa nje ni sura ya kichwa cha mtu. Je, ndiyo sababu ya kupaita fuvu la kichwa? Kwa wengi mnafahamu kuna maeneo mengine yana majina kutokana na yanavyoonekana. Lakini nikaenda ndani zaidi. Kwa nini panaitwa fuvu la kichwa? Kama ni fuvu la kichwa, la kichwa cha nani? Tunasoma Biblia na tunasoma na historia na mazingira yaliyopo. Kwa kanisa la Philadelphia, andika Philadelphia ni eneo. Kuna maeneo mengine yamebeba majina ya watu. Kuna maeneo mengine yamebeba majina ya vitu. Kuna watu wengine wamebeba majina ya watu. Kuna watu wengine wamebeba majina ya vitu. Mfano unaposema Mariam Magdalena. Magdalena sio mtu, Magdalena ni eneo. Kumtofautisha Mariam na Mariam mama yake Yesu, huyu akamuita Mariam wa Magdala, Magadareni ni eneo. Unaweza ukasema Katunzi wa Dar es Salaam na kuna Katunzi mwingine wa Mwanza. Tofauti yetu ni eneo tunakotokea. Ukienda Israeli, Magdala ipo na Mariam yupo, lakini Mariam alitoka kijiji cha Magdalene, Magdala. Ili wamtofautishe na Mariamu mwingine, wakasema huyu ni Mariam wa Mwanza, Mariam wa Bukoba, Mariam wa Kimara, Mariam wa Magdalene. Ndio jina la pili la Magdalena likazaliwa. Sikwambii ulibadilishe. Tunaitafuta damu ya Yesu Kristo. Hatuitafuti ikiwa kwenye chupa, tunaitafuta ikiwa Goligota. Kwa nini Goligota? Kwa nini kwenye fuvu la kichwa? Kwa nini Yesu awe sadaka, wale wahalifu wasiwe sadaka? Ndio reason behind. Kwa fuvu la kichwa la nani? Ukiwauliza wana wa Israeli na ukiangalia historia vizuri ukaielewa, wakati tunasoma habari ya Nuhu kama mtu wa 10 toka Adam, watu hawa walikuwa na utaratibu wa kutokuacha mifupa ya mababa zao. Ndio maana Yusufu aliwaambia, nitafia Misri, lakini mifupa yangu msiiache siku mnaondoka. Kwa hiyo ukiangalia historia, wanasema mzee Nuhu katika vitu alivyoingia navyo safina, ndani ya safina visipotee ni mifupa ya mababa. Wa kwanza Adam hakuipoteza. Watu wote wanaitwa Adam, Mwanzo 5:1-2. Kwa katika Adamu wote waliotoka. Kwa hiyo Nuhu akaingia na mifupa, lile fuvu la Adamu akaingia nalo kwenye ile safina. Kwa baada ya ile gharika tunamuona mjukuu wa Nuhu Anaitwa Kanani, ndiye anayekaa Kanani, na Kanani ndiyo Israeli ya sasa. Ukisoma Mwanzo sura ya 9, wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem, Ham na Yafeti. Na Ham ndiye baba wa Kanani. Baba wa Kanani anaitwa Am. Am ni mtoto wa Nuhu. Ham kamzaa Kanani. Kwa utasoma habari za Kanani Mwanzo sura ile ya 10 ule mstari wa 6 hadi ule mstari wa 20. Wana wa Hamu ni Kush, ni Misri, ni Putu na Kanani. Mstari wa 15, Kanani akamzaa Sidoni. Kwa hiyo hapa nataka umuone Kanani mjukuu wa Nuhu, ndiye baba wa Wakanani. Tunaelekea Kanani kwa Wakanani, baba yao huyu hapa. Kwa hiyo ile Israeli yote ambayo leo inaitwa Israeli ni nchi ya Kanani. Kwa nini Kanani aliondolewa? Kwa nini Kanani alinyang'anywa urithi? Mwanzo sura ya 9 mstari wa 24 hadi 28. Nuhu akarevuka katika ulevi wake, akajua mwanae mdogo alivyomtendea, akasema na alaaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafet na akae katika hema ya Shemu, na Kanani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa ni miaka 950, akafa. Kwa hapa tunamuona Kanani mjukuu wa nani? Wa Nuhu. Baba yake aliona uchi wa baba yake ambaye ni Hamu, aliona uchi wa baba yake akiwa amelewa, akacheka. Baba aliporevuka hakumlaani mwanae, bali alimlaani mjukuu anaitwa Kanani. Kwa hiyo akasema Kanani na alaaniwe, na Kanani awe mtumwa wa Shemu. Shemu ni nani? Mwanzo 11 mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 26. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abraham, Nahori na Harani. Ibrahim anatokea katika kizazi cha Shemu mwana wa Nuhu. Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Alaaniwe Kanani nawe mtumwa wa Shemu. Ukienda Mwanzo 12, Bwana anamuita Abraham, anamwambia toka mpaka nikupeleke nchi nitakayokuonyesha. Hapa Abrahamu akaitwa toka katika nchi yake, anaambiwa twende nikuonyeshe nchi nyingine. Mwanzo 12. Bwana akampeleka Abraham mpaka nchi ya Kanani. Akamwambia Abraham, nchi yote hiyo uionayo ya Wakanani nimekupa wewe na uzao wako. Sababu alaaniwe Kanani na hawe mtumwa wa nani? Wa Shemu. Kanani akanyang'anywa miliki yake akapewa Shemu. Shemu ndiye Abraham. Tayari Kanani kuna uzao wa Nuhu, na babu yao Nuhu kapeleka kwenye ule mlima akaweka mifupa ya Adam pale. Biblia inasema alipoondolewa Kanani akaja Shemu ambaye ni Ibrahim. Sisi wa Afrika ni uzao wa Hamu. Ndio maana unaona kunatajwa Misri. Ukisoma mpaka Libya imo humo ndani, mpaka Ethiopia. Kwa hiyo hapo tunamuona Ibrahim. Ukienda Mwanzo 22 unamuona Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahim akamzaa Isaka. Nimesema kila kizazi anachukuliwa mtu mmoja mmoja. Anayebeba agano ni Isaka. Unamwona Ibrahim anakuja Isaka. Isaka akamzaa Esau na Yakobo. Unamuona Yakobo, umuone Esau. Walikuwa ni mapacha, akachukuliwa moja. Katika Yakobo alikuwa na watoto 12, anachukuliwa Yusufu.
Kwa huwezi kumuona Yesu kama Adamu kwa kurukaruka mpaka uanze kutengeneza mlorongo ndio unafika Yesu unamuona mwana wa Adam, Adam. Kwa baada ya kina Yusufu wamepita, tunakwenda mpaka kwa Daudi. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hivi ndivyo vizazi vya vinatajwa vizazi hapa. Kwa unakwenda unaona katika Ibrahim anatoka Mwokozi, anatoka Yesu katika mwili. Biblia inasema alikuja kwetu akauvaa mwili wa nani? Mwili wa nani? Wa Adamu. Lakini anaenda kuzaliwa kwenye mlorongo, anakwenda kuzaliwa kwa Shemu. Kwa Yesu hakutokea kwenye uzao wa Kanani wala kwenye uzao wa Hamu. Kwa ndio maana Yesu alipotaka kuuawa na Herode alikimbilia kwa Hamu Misri. Zaburi inasema 105 alikimbilia katika nchi ya Hamu. Fungua Zaburi 105 kwanza mstari wa 11 tuanzie wa 9. Agano alilolifanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka, aliyomzitia Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele. Akasema, nitakupa wewe nchi ya Kanani, nitakupa nchi ya Kanani iwe urithi wenu mliopimiwa. 23. Anasema Ramashika. Hize naye akaingia Misri, Yakobo akawa mgeni katika nchi ya nani? Ya Hamu. Kwa Yesu kwenda Misri, it's not accident. Sio swala la bahati mbaya, bali ni mpango wa Mungu. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Ni mpango wa Mungu. Kwa Biblia inasema kutoka Misri nalimuita mwanangu. Toka kwa Hamu anamuita mwanangu. Kwa hapa tunamwona Kristo sasa. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, wewe uliye na ufunguo wa kufungua. Daudi anaambiwa Bwana atampa ufunguo. Isaya 22:22. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, naye atafungua, wala hapana atakayefunga. Kwenye bega Yesu alibeba msalaba. Kwa hiyo msalaba ni ufunguo. Isaya 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Kwa hiyo ufunguo uliwekwa kwenye bega. Twende Yohana 19 mstari wa 17. Akatoka hali amejichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, kwa Kiebrania ni Goligota. Kwa Yesu akabeba msalaba, anakwenda Goligota. Isaya 22 anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwako. Ufunuo 3:7, turudi. Na kwa makanisa na kwa malaika wa kanisa iliyoko Philadelphia andika, haya ndiye anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Ukisoma Isaya 22 anasema ufunguo wa Daudi ukitaka uone uko begani. Ufunguo wa kwenye bega ndio unaofungua, sio kwenye pochi. Bila msalaba hakuna wokovu. Ndio maana damu ya Yesu Kristo inaitwa damu ya msalaba, for the reason behind. Ufunguo wa msalaba ni ufunguo. Isaya 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua, wala hapana atakayefunga, naye atafunga, wala hapana atakayefungua. Ufunuo 3:7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiye anenaye aliye na mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, mwenye kufungua wala hapana afungaye, na afungaye wala hapana afunguaye. Maneno yale yale, isipokuwa unajua nani mwenye ufunguo. Kwa hapa tunaona ufunguo uko begani. Kwa tunapoenda kwenye Biblia tunaona kwenye bega la Yesu alibeba msalaba, akaenda nao mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa. Msalaba ni aina ya mti, na Yesu anajitambulisha yeye ndiye mti wa uzima. Adam na Hawa walikataza wasile mti ule, wakala. Kwa wakati anabeba mti unaitwa msalaba, alikuwa anataka kumkumbusha mwanadamu, ulipotelea kwenye mti utakombolewa kwenye mti.
Ule mti uliompoteza Adamu, Yesu akaubeba begani, akaenda nao mpaka kwenye bustani ya Golgotha. Pale pale kwenye mti, pale pale kwenye miti mingi ambako Adamu alijificha, Yesu akaingia na mti. Golgotha ni bustani ya miti ya matunda. Adamu alipotenda dhambi, Mwanzo 3:9, alijificha chini ya miti. Biblia inasema alipokwisha kutundikwa, damu yake ilipokwisha kumwagika juu ya mti, ikafanyika sadaka ya ukombozi. Angalia juu ya mti kilichotokea. Mathayo 27:51. Anasema tazama, pazia la hekalu likapasuka. Wapi? Wakati Yesu akiwa msalabani. Vipande viwili toka juu hata nchi. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Hapa tunamuona Yesu wakati damu yake inamwagika pale msalabani. Kuna matukio kadha wa kadha, lakini naongelea mawili. Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka. Ni pazia lilikuwa linakaa linatenga patakatifu pa patakatifu, ambako kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka akisha kutubia dhambi zake, na aliingia amefunga kamba mguuni ndefu. Akiingia na dhambi atoki. Wakimsubiria majira waliokusudia, wakiona kamba itingishiki, wanavuta maiti wanaenda kuzika. Lile pazia likapasuka, ikiwa ni ishara ya mwisho wa agano la kale kuingia agano jipya. Kwa wale wanaoingia patakatifu pa Bwana wanaingia kwa damu ya mwana kondoo, si kwa damu ya mbuzi, si kwa damu ya mafahari, si kwa damu ya ng'ombe. Kasoma Waebrania 9 na Waebrania 10 inaeleza hivyo. Lakini jambo la pili lililofanyika pale, Biblia inasema nchi ikatetemeka. Nchi maana yake ardhi. Kwa nini nchi itetemeke? Mwanzo 3:17-18. Bwana alilaani nchi, alilaani ardhi. Tokea kwa Adamu kuna laana. Kwa Adamu wa kwanza ameleta laana, Adamu wa mwisho ameondoa laana. Wagalatia 3:13-14, Biblia inasema amelaaniwa yule mtu angikwaye juu ya mti. Kwa Yesu anafanywa laana ili kuondoa laana kwenye uchumi wa mwanadamu. Kwa hii laana ya kuzaa michongoma na miiba imeshughulikiwa msalabani. Leo tujiulize, kwa nini bado tuna michongoma na bado tuna miiba? Wakorintho wa pili 8:9. Kwa hapa tunaiona Golgotha. Kwenye Golgotha inaondoka laana. Wakorintho wa pili 8:9. Biblia inasema Yesu amefanywa maskini. Wapi? Msalabani. Ili mimi na wewe tupokee utajiri. Ufunuo 5:9-12. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila na langu limo. Kwa kwenye fuvu la kichwa Yesu alienda kuondoa laana. Na ukitaka uelewe kwamba Mungu alikuwa na mpango na Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho, ndio maana Isaka hakuchinjwa. Wakati Mungu anamwambia Ibrahim amtoe mwanawe wa pekee katika mlima Moria, mlima Moria huko Israeli ambako leo kulikuwa kumejengwa na hekalu la Suleiman au hekalu la Bwana. Baadaye likabomolewa, leo kumejengwa msikiti wa Al-Aqsa na Dome of the Rock. Biblia inasema wakati Ibrahim ananyanyua kisu ili amchinje Isaka, Bwana alimwambia acha. Yupo mwana-kondoo aliyechinjwa toka misingi ya kuwekwa, misingi ya kuwekwa ulimwengu, ndiye damu yake inayofaa. Hakuna mwanadamu mwingine anayestahili kufa kwa ajili ya mwanadamu isipokuwa mmoja, mwanadamu aitwaye Kristo. Biblia inasema hakuna mwanadamu anayepaswa kufa kwa ajili yetu. Kwa Bwana akamwambia Isaka hafi, akamwonyesha mwana-kondoo amenasa pembe zake kwenye kichaka. Mwanzo 22. Kichaka maana yake bustani. Yule mwana kondoo amenasa pembe zake.
Mambo ya kuzingatia ili uchumi wangu ama uchumi wako usizae kufa kufa na mapoza. Tumia damu ya Yesu Kristo kama sadaka kiuchumi. Waebrania 12:24. Inawezekana zikawepo damu kwenye ukoo, zikawepo damu kwenye kabila. Wewe tumia damu ya Yesu inenayo mema, inene mema kiuchumi. Usifanye biashara bubu bubu. Fanya biashara yenye agano linalonena, ni damu ya Yesu inayonena. Mchungaji, nafanyaje? Mambo ya kufanya. La kwanza, wekeza mtaji wako wa biashara kiagano. Hii ndiyo damu ya agano. Unaitumia damu ya agano kufanya biashara kiagano. Nafanyaje mchungaji? Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30. Bwana anasema na zaka. Kuna zaka ya nchi. Kabla hujaenda nchi yoyote kufanya chochote, iwe ni kufuga, iwe ni kulima, iwe ni biashara, anza kutoa zaka ya nchi ya eneo. Baba, hili eneo la Mkanani, naondoa laana juu ya ardhi, juu ya eneo. Unatoa sehemu ya 10 ya kile unachotaka kuwekeza pale. Unataka kumiliki ardhi, usimiliki ardhi bila Mungu. Miliki ardhi kwa mkono wa Mungu na ufunguo. Ufunguo. Ardhi inaweza kufungwa na ardhi inaweza kufunguliwa. Kama ardhi inaweza ikatetemeka, basi ardhi ina uhai. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30 anasema, e nchi, e ardhi, lisikie neno la Mungu. Andika habari za mtu huyu. Kanani alilaaniwa, lakini Shemu alipoingia kwenye ardhi ya Kanani akabarikiwa. Kwa Ibrahim ndiye aliyeweka baraka kwenye ardhi. Kanani alikuwa anakaa Kanani na laana, alipoingia Ibrahim akabariki. Kwa eneo linabarikiwa kwa kulitolea zaka ya eneo. Unaifungua ardhi ya Mwanza, ya Tabora, ya Dar es Salaam, ya Singida, ya Kimara, ya Mwanarumango, ya Kijiji. Unaitolea sadaka, unaisemea kwa sababu unayo sadaka inayonena. Unaitumia, unamwambia Baba, kama hapo walichinja, mimi naweka damu yako. Utalima vinavyolimika, utafuga vinavyofugika kwenye eneo ukilitakatifuza. Jambo la pili, kabla hujawekeza, una mbegu, toa zaka ya mbegu. Mtaji wako utolee zaka. Mambo ya Walawi 27:30. Kwa mtaji unaotolea zaka. Walawi 27:30. Unaenda kuwekeza. Kwa nini mchungaji? Nisiwekeze tu bila kutoa sadaka. Nisiwekeze bila kutoa zaka. Sababu ni nini? Yoeli 1:17. Anasema mbegu imefia wapi? Kwenye madongo. Kapeleka mtaji, kauweka, hazikumea. Kwa matokeo yake anasema hakuna mazao. Shida sio mazao, mbegu imefia ilipowekwa. Kwa sio kila mfanyabiashara aliyeweka mtaji kapata faida. Kuna wengine waenda bure urudi bure. Tumia damu ya Yesu Kristo kwenye mtaji kama sadaka. Unatoa zaka huku unaongea, Bwana, nawekeza hii kwenye eneo hili, nalitolea zaka, unasemea chini ya agano la damu. Jambo la tatu, toa zaka ya faida. Walawi 27:30 inaitwa zaka ya mavuno. Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika, mazao hakuna, watu wanalia, watu wanaomboleza. Yoeli 1:10. Kwa shamba likiharibika, kilichopandwa shambani hakizai. Kwa unapovuna, unapopata mazao, tengeneza utaratibu wa kutolea zaka na sadaka mazao yako. Wekeza kwanza kwa Mungu ili Mungu akulipe. Tumia damu ya Yesu kisadaka. Kwa baba, mama, usipoitumia damu ya Yesu kama sadaka, fahamu wako watu wanachinja kukufunga wewe. Washindani wako, competitor, wasiopenda wewe ufanikiwe, wanachinja. Tena ni waaminifu kwa Mungu wao. Hawarazi damu. Akiambiwa leta ng'ombe analeta, akiambiwa leta mtoto anatoa. Kasome Ezekiel 21 mstari wa 21 mpaka 23.
Biblia inaeleza mfalme wa Babeli Nebukadneza kabla hajapiga wana wa Israeli uzao wa Shemu, Biblia inasema alianza kufanya uganga na uchawi. Akasimama njia panda wanakopita akafanya uganga. Biblia inasema mkononi mwake alikuwa ameshika kura Yerusalemu, jina la Yerusalemu. Wakati anaomba anasema Mungu, anaomba Mungu wake, Mungu Mukuna ama Ibangwise au Vishnu. Nebukadneza ni mfalme wa Babeli na Mungu wao alikuwa anaitwa Vishnu. Kwa anaomba anasema nataka niibomoe Yerusalemu, e Vishnu nisaidie. Mikononi mwake ameshikilia maini ya mnyama. Inaonekana Mungu wao alikuwa anatambikiwa kwa maini. Biblia inasema amebeba maini, pembeni ana vibuyu terafi. Anaongea kwenye vibuyu, anatoa maini. Ameongea kwenye vibuyu, anatoa na sadaka. Mfalme mwenye jeshi, mfalme mwenye vifaru, mfalme mwenye mtaji, anaanza kuroga kabla hajaweka mtaji wake. Kwa nini hakwenda kupigana wakati ana jeshi? Anajua vita vya kiroho vinapiganwa kiroho. Kwa hapa unafanywa uganga. Baba mfalme ana maini, ana mnyama kachinja. Kwa na wewe baba na wewe mama, usiende bila damu ya mwanakondoo. Ufunuo 12:11, nao wakamshinda nani? Shetani, kwa damu ya mwanakondoo. Ushindi upo ndani ya damu ya Yesu inapotumika kama sadaka. Wanaochinja wengine wako wapi mchungaji? Kasome Hesabu 22, 23, 24 mpaka 25. Unaona Israeli anachinjiwa kinyume. Wanamwaga damu ya ng'ombe 21 na kondoo 21, wanaroga. Mchungaji, kwani aliyeokoka anaweza kurogwa? Ndio. Sio lazima aliyerogwa mpaka uchawi umemkamate. Sio kafikiri watu wamelala, wanashughulikia. Utawashinda endapo utashindana. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana. Waefeso 6:6. Vaa silaha upate kushindana. Kwa shida la kanisa limelala. Unaenda eneo kwa mazoea, unafanya biashara kwa mazoea, unajenga kwa mazoea, unaoa kwa mazoea, unaolewa kwa mazoea, wafa. Baba mama, acha mazoea. Usiendeshe Ukristo bubu usioeleweka. Biblia inasema waitumie damu kama sadaka. Kufa kufa kunatoka wapi na kwa nini? Biashara, ndoa, maisha yetu yanakufa kwa nini? Usipoitumia damu haiwezi kutumika. Thamani ya Yesu Kristo ipo, sanani ya damu ya Yesu Kristo ipo kwenye matumizi. Bwana anasema nitakapoiona damu, wapi? Kwenye miimo ya nini? Ya milango. Damu inawekwa mlangoni, na kwenye mlango Yesu anasema na ufunguo wa nyumba nimeweka begani mwangu, nami nitafungua, hakuna atakayefunga. Ndio maana unaiona damu inapelekwa kwenye ukoo. Anataja kabila, anataja familia, anataja taifa. Peleka damu kwenye mlango, ongea na mlango kisadaka. Wameweka vyungu, weka damu ya Yesu. Kasome Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13 kwenye lango la mji. Dar es Salaam ina lango. Lango la kwanza la Dar es Salaam, stendi ya Magufuli. Mabasi yote yanatoka mikoani yanafikia pale, ni lango lile, lango la jiji. Ukienda kila wilaya kuna lango. Temeke lango liko stereo. Ukienda Kinondoni, Mwanamboka. Kama uko Temeke, semesha stereo, ndio lango tunakoingilia pale. Kama unafanya biashara Kigamboni, Mji Mwema ni lango. Wenzako pale Mji Mwema ndio wanafanya shughuli zao za kiroho. Waombaji wanaoshughulikia masoko. Waamuzi 5:8 walifanya vita malangoni. Huwezi kufanya biashara kienyeji hapa. Shughulikia malango. Mchungaji, mbona wengine wanafanya? Haya. Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa farasi. Wewe una hela kwa sababu hujui. Sio kwamba hela Dar es Salaam hamna, zipo. Ila huwezi kukutana nazo wewe, utakutana na chenga tu. Wenzako wanakaa kwenye malango wanaweka sadaka. Kwenye lango la mji walikuwepo wazee 25 wakiongozwa na Pelatia mwana Benaya, wanatoa kafara. Wanasema kila anayeingia ndani ya mji huu asipate chochote, tupate sisi. Popote palipo na soko kuna lango.
Kwenye kijiji kuna lango, kwenye mtaa kuna lango. Tafuta kujua lango la mtaa wako. Kama wewe ni muombaji ukaingia kwenye lango bila maombi, waliwa. Kwenye lango la mji, kwenye lango la mkoa, kwenye lango la wilaya, kwenye lango la kijiji, ingia na Bwana. Tunayo damu inayofungua malango, lakini uitumii. Oh, nimeitwa Morogoro. Morogoro ni lango. Oh, nimeitwa Tanga. Tanga ni lango. Unakurupuka, unaenda, unapanda basi. Waja leo kaondoka leo. Na funguo za mlango wa nimeziweka begani, utafungua, hakuna atakayefunga. Mathayo 16:19. Tumia funguo. Unataka kuondoa kufa kufa kwenye maisha yako, acha kukemea kizungu, kemea kiutaratibu. Bwana kakupa funguo, wewe umechukua funguo umetia kwenye koti. Unatoka hapa unakwenda kuwekeza eneo fulani, weka kiti, kaa. Wakati wenyeji wanakuuliza umewaona wazee, waambie tayari ninaye mzee wa siku nimeingia naye. Ni nani huyo? Ni simba wa kabila la Yuda, peke yake ndiyo simba. Wakati kuna simba wadogo wadogo wanabweka bweka, wewe waambie Vishnu lazima ukae sito, yuko simba wa kabila la Yuda, huyo nitaingia naye, ndiye aliyemtetea Daniel dhidi ya Vishnu. Hawa miungu watu wanaweza kuwekea geti. Miungu watu 25 wanasimama kiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya, wanafanya uchawi. Nimekutana na dereva mmoja kaokoka, anaendesha magari makubwa. Akamwambia, baba mchungaji, kabla sijaokoka, kila mwaka mwisho wa mwaka nilikuwa natoa ng'ombe mmoja sadaka. Kaambia kwa nini? Kulinda kazi yangu. Kwanza nisinyang'anywe gari na tajiri, lakini la pili nisipate ajali. Nikamuuliza swali la pili, ulipookoka nani alikwambia, nani alikuzuia usilete ng'ombe huko? Kule kwa Mungu ibangwise na mkuna ulikuwa unatoa sadaka, huku nani kakuzuia? Biblia inasema msipokee neema ya Mungu bure. Yesu amelipa gharama, hana maana usimpe sadaka. Sadaka zako zilipo ndipo naye ulipo. Haki na wajibu vinakwenda pamoja. Yesu bila kwenda msalabani wokovu hakuna. Ilibidi aende. Ni haki kwenda msalabani ili mimi na wewe tupate ukombozi. Na ni haki yako kuitumia damu ya Yesu kuleta ukombozi kwenye biashara yako. Damu ya Yesu ni sadaka inayoondoa miungu watu kwenye mfumo wa uchumi. Baba, mama, usinyamaze. Nimefundisha tokea mbali ili nikulete karibu. Kama kuna mlima na hapa kuna mlima na kwenu kuna mlima, nenda Goligota, piga mlima wa kwenu. Ukienda kwenye vijiji kuna milima ya matambiko. Ukienda kwenye mataifa kuna milima ya matambiko. Wanafanya uchawi kwenye milima. Na wewe unajua kabisa kwamba kwenu kuna mlima wa matambiko, hujawahi kuushughulikia. Safina lako liko kule. Lazima uitumie damu ya Yesu kuinyang'anya miungu mali zako. Tumia damu ya Yesu kuinyang'anya miungu mali yako. Yakobo anasema Mungu amemnyang'anya baba yenu mali akanipa mimi. Hiyo Mwanzo 31. Bwana amemnyang'anya baba yenu mali. Mzee Labani mchawi mshirikina akanyang'anywa mali. Tutafanya maombi hapa ya vita ya kuinyang'anya miungu mali. Inua mikono yako, tulia. Tulia. Iko milima ya matambiko. Wako watu kadha wa kadha na waona. Mlishikiliwa kwenye milima ya ukoo. Wewe mlima mkubwa, piga kelele leo, mwachie huyo aliyemshikilia asizae. Napambana leo na mlima. Ninakuona dada, nakuona mama, nakuona baba, kwenu kuna mlima umesimama mbele yako unadai sadaka. Piga kelele we mlima. Napambana na uchawi wa milimani upo. Inua mikono, shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika tumbo lako.
Usitoe jamani, usitoe baba, usitoe, usitoe,
Toka joka kwenye kizazi.
ninakuomba usinitoe,
Uliwekwa sasa umeamuliwa kutoka. Ulifanya biashara kwenye mabonde. Pasuka, ulimeza unamtapika kwa damu ya mwana-kondoo. Kile ulichokimeza kwa mwanamke huyu, watoto wako wanawatapika, uzao wako unautapika, maisha yako yanayatapika. Ninatuma moto mara saba ushuke kila pando la kuzimu, kila pando la giza, kila pando la kipepo. Toka achia kwa damu ya mwana-kondoo aliyechinjwa toka kuwekwa kwenye misingi ya ulimwengu.
Joka. Inua mikono yako juu. Sema, hey Yesu, ninakataa kufa kufa. Toka. Toka mapoza. Toka kufa kufa. Kwa damu ya Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Naam, mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 26 7171. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.